Kwa upande wako ilikuwa ngumu kiasi gani ukicheza dhidi ya Simon?
Pambano kweli haijakuwa nyepesi. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kushinda pambano hili. Ila shida nimekutana na changamoto moja, kukutana na bondia mwenye ni novice kiufupi. Sasa sisi tumezoea kucheza na mabondia wakubwa kama jinsi mlivyoona, tumewapiga watu huko Dubai, mabondia ni rekodi zao kubwa, mabondia wazuri. Sasa nimekutana na bondia mwenye hajui hata kupanga stance, kwa kweli kanitia fujo, kanisumbua kiufupi. Ukweli pambano kanifanya pambano langu limekuwa gumu. Ila kwa sababu tu nimekutana na bondia ambaye hayupo katika system ya ubondia. Ila kiufupi namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru kocha wangu kanitrain vizuri. Pambano nimecheza mpaka raundi 8 lakini ndio kama naanza. Ila kiufupi nashukuru tu Mwenyezi Mungu kwa kutumia mbinu mpaka nimeweza kumpiga bondia asiyepangika.
Simon amekuzidi kimo. Kuna round ulikuwa unacheza unalazimisha kumpiga ngumi za juu, lakini haikuwa rahisi pia kufika. Ulikuwa unatumia nguvu nyingi sana. Ilikuwa inakupa shida sana hii.
Ya ukweli wewe imenipa shida kutokana na urefu wake, lakini nimejitahidi kumdhibiti. Yes.
Baada ya pambano hili Pius, lazima kuna pambano litafuata mbele yako. Mashabiki wako ambao wanakushabikia wewe na kupenda kile ambacho unafanya, unawaahidi nini nje ya hichi ambacho umekifanya leo?
Kiufupi mashabiki wangu niwaombe kitu kimoja. Kwanza niwatake radhi kwa ushindi huu wa leo. Mimi ushindi nimeshinda, ni ushindi mzuri. Ila sio ushindi wangu huu. Sio ushindi wangu. Mimi niwaombe mashabiki zangu kama wataweza wanitafutie pambano lolote kwanza kubwa la ndani hapa hapa. Kabla ya nje, yani asije wa nje yoyote, ikiwezekana la ndani hapa hapa, lakini na mabondia wakubwa tu.
Ukipewa nafasi ya kuchagua wewe, tuchagulie bondia wa hapa hapa ndani kucheza naye.
Sasa hizi naweza nikakwambia tu nichagulie bondia wa uzito wa super middle kuanzia namba 1 hadi namba 3. Yeah.
Mimi nakupa nafasi wewe Pius, tuchagulie mmoja.
Asiwezi nikachagua, na wachia mashabiki. Wachague tu, waangalie box leki kuanzia namba 1 hadi namba 3 nani, basi wanipe. Yeah, lakini kuanzia namba 1 hadi namba 3 kwa super middle kilo 76. Ila siwezi nikamsema nani, simsemi nani kwa sababu mabondia saizi wa Bongo ukimtaja nani inaonekana umemtukana. Sasa sio kweli. Ila hizi ni michezo, ni michezo kama michezo mingine, ukiomba mechi basi umeomba kazi. Ina maana hata nikimsema namtaka fulani asichukulie kama nimemdharau kiasi gani. Nimemtaka tufanye kazi. Hii ni kazi na hii ni biashara kama biashara nyingine. Hivyo.
Ukumbi ulikuwa unaita KO, mashabiki walikuwa wanasema tupe KO, tupe KO Pius. Limeshindikana hili. Haujajisikia vibaya?
Kweli kiufupi, ndio maana nasema nimemshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo haya, kwa sababu nimemuomba Mwenyezi Mungu anisaidie kushinda. Na sikutaka tu kushinda mradi KO, ushindi ni ushindi. Sababu nadhani mmeona tarehe 20 mwezi wa 5 ni kwa Dubai, nimempiga knockout bondia mzuri sana, bondia mkubwa sana. Bondia mwenye mechi 25 kapigwa 3, ila nimempiga knockout mbaya. Kwa nini? Nimekutana na bondia professional mwenye anajua kucheza. Sasa huyu kanisumbua kutokana na unovisi wake, ni bondia, yani novice, nikisema novice ni bondia mwenye ana yani hajui namna uchezaji, na maana ni muoga na kurupuka, hatulii katika mchezo, hivyo ndo maana kanisumbua. Pia na kimo chake nacho kimechangia hivyo.
Sawa, Pius, hongera sana.
Asante, mimi nashukuru sana, lakini niwatake lazima mashabiki zangu wote na niwaambie kitu kimoja, mimi ndo bondia kizazi kipya naibuka, kwa sababu hii ni mechi yangu ya 8, nimepoteza moja na ni bondia mwenye rekodi ya namba 1 Tanzania. Namshukuru Mwenyezi Mungu, afu ni bondia namba 3 Afrika. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, bondia yote Tanzania mwenye vigezo vya nyota 2, nyota 1.5, basi aweke kazi kibongo bongo, hata kama wa nje sawa, haina shida. Na nawakaribisha tu, sina shida. Nina mkanda wa WBU bingwa dunia mwenye atakuwa tayari kupigania, basi upo wazi. Hivyo asante, nashukuru. Ila nimesahau kitu kimoja ndugu yangu. Nitakuwa mchoyo wa shukrani kama nitashindwa kuwashukuru watu wa Katavi. Mpanda Katavi pia namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mwanamvua Mlindoko, mkuu wa mkoa wa Katavi, pia na viongozi wengine wa kiserikali. Pia niwashukuru management ya Mfaume Mfaume Pafu kwa kuandaa tamasha hili na kunipatia nafasi. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nikishindwa kwa sahau, nikishindwa kuwashukuru Azam TV, kwa sababu Azam TV wanatuwezesha vijana. Tunakuwa kama hivi saizi tunakuwa live saizi katika mechi. Inakuwa ni vizuri sana. Kwa hiyo nashukuru mashabiki wote wa Knuckles, Team Knuckles na wengine kibao nawashukuru. Pia nanyi waandishi wa habari nawashukuru sana kwa hilo. Yes, asante sana.
You have advantage of to be taller than him. You think why you're losing concentration today?
Yes, of course, every game, when I enter in the ring, every game I take it as a new game. So it's a very big, tough game to me, but I don't have much to say to the people. What I want is I want to rematch him.
Why you want to match with him? You think there are something wrong with you?
I want to knock him KO.
You want him not KO?
Yes, yes.
How was hard to play against Pius?
Sorry?
How was hard to play against Pius?
It's hard. It's a hard game, and he gives me a very good game, and I learned something from him. Yeah. Right, I'll prepare very well, and I want to show people the good fight. Yeah.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.